Katika wilaya ya Biharamulo siku ya tarehe 19 mwezi wa 5 tulifanikiwa kuwakamata watu 19 ambao walishukiwa kuvunja sheria za uhamiaji, lakini miongoni mwao kulikuwa na Watanzania wawili ambao wao wanashiriki katika kuwahifadhi wahamiaji haramu, jambo ambalo ni kosa kisheria. Na katika upelelezi wetu ilibainika kwamba watu wale kweli wanawahifadhi wageni na kuwatumia katika shughuli zao ndogo ndogo. Kwa wale waliobakia ambao sasa hao ni jumla ya watu 14, tumechukua hatua ya kuwafikisha mahakamani kwa kesi namba 68 ya mwaka 2020-21. Na tupende kutoa pongezi kwa vyombo vingine vya serikali. Mahakama imechukua hatua baada ya kuthibitisha kwamba kweli hawa watu walitenda kosa. Watanzania wale wawili walikuwa wanawahifadhi watu, mmoja alikuwa anamhifadhi mke wake na watu wengine, lakini mwingine yeye alikuwa ni Mrundi ambaye alikuwa anawahifadhi watu, alikuwa ni Mnyarwanda. Ni Mnyarwanda alikuwa anawahifadhi Warundi wawili kwa mujibu wa kazi zake. Kwa hiyo wote hao wamefikishwa mahakamani na mahakama imetoa kifungo cha miaka 20 jela baada ya kuthibitisha kwamba kweli wametenda makosa ya kiuhamiaji chini ya sheria ya uhamiaji kama ilivyorekebishwa mwaka 2016. Sasa katika tukio la tarehe 19, katika hao watu 19, miongoni mwao walikuwa ni wanawake wanne, lakini watoto wa chini ya umri wa watu wazima walikuwa watatu. Na katika hao watoto wa kiume walikuwa wawili ambao walikuwa na umri wa kati tu kwamba wanaweza kufanya kazi mashambani, lakini mtoto mwingine wa kike yeye aliambatana na wazazi wao ambao walikuwa ni wahamiaji haramu. Kwa hiyo idara ya uhamiaji mkoa wa Kagera imechukua hatua dhidi ya hawa watu. Pia wamepata adhabu ya kifungo cha miaka miwili miwili jela, na adhabu hiyo ilikuwa inaendana sambamba kwamba ama kulipa faini kwa wale wa miaka miwili miwili au kifungo cha miaka 2. Kwa hiyo wote wameshindwa kulipa faini, na hivi ninavyozungumza tayari wako magereza. Kwa namna moja ama nyingine, wananchi walio wazalendo kwamba kweli wanatuwezesha idara ya uhamiaji mkoa wa Kagera kufanya kazi bega kwa bega na wao kwa kutuletea sisi taarifa ambazo zinatusaidia kulinda usalama wa nchi yetu. Lakini pia sio tu wananchi wazalendo, vyombo vya habari mnatusaidia sana kufichua wageni mahala popote walipo, na sisi kuchukua hatua na hatimaye kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi yetu unabaki kuwa salama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.